Sana. ACT Wazalendo, Pemba mpo? Kweli mpo? Ndugu mwenyekiti wa chama taifa Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara Bi Dorothy Semu, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman Sharif ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, katibu mkuu wa chama, kaimu naibu katibu mkuu wa chama, mratibu wa chama Pemba, wajumbe wa kamati kuu ya chama, wajumbe wa halmashauri kuu na mwakilishi wa bodi ya wadhamini wa chama, viongozi na wanachama wote ambao tuko hapa leo. Leo tumekuja kwa sababu moja tu ya kuwatambulisha kwenu viongozi wetu wawili ambao wamechaguliwa baada ya mkutano mkuu wa chama uliofanyika mwezi huu. Tumefanya mkutano mwezi huu, mwezi Januari 29. Shasahau wallahi. Tarehe 29 mwezi Januari tumefanya mkutano mkuu wa chama na tukachagua viongozi. Na sababu hasa ya mkutano mkuu ilikuwa ni kumaliza mchakato wa kujaza nafasi za uongozi ambazo mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, alikuwa anazishikilia. Nafasi ya kwanza tuliijaza mwaka jana, nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, na tarehe 29 tulikuwa tunajaza nafasi ya mwenyekiti. Lakini kwa kuwa ndugu yetu Juma Duni alikuwa ni makamu mwenyekiti, akagombea uwenyekiti, ilibidi kwa mujibu wa taratibu za chama aachie nafasi ya makamu mwenyekiti ili tuweze kufanya uchaguzi kwa pamoja. Tukafanya uchaguzi kwa pamoja, na tulikuwa na slogan moja kwamba tunachagua mmoja tunabaki wamoja. Na kwenye demokrasia, kwenye uchaguzi lazima awepo mshindi na mshindwa. Sote tunakwenda tunapiga kura, anayeshinda ndiye ambaye wote tunapaswa kuwa nyuma yake ili kuweza kumpa nafasi ya kutekeleza wajibu wake kama kiongozi mpaka hapo uchaguzi mwingine utakapofika. Ambaye anagombea akiamini kwamba ni lazima ashinde yeye tu, huyo sio mwanademokrasia. Kwa sababu kwenye uchaguzi kuna kushinda na kushindwa. Na tulifanya uchaguzi kwa uwazi kabisa. Na sisi kama viongozi tulikuwa tunajua baadhi ya mambo ambayo yanaendelea sasa. Sio kwamba tulikuwa hatujui, lakini tumefunzwa muongo muongoze. Katika mwisho utajijua tu kwamba huyu hana nia thabiti. Kwanza tulikuwa tumewekewa mtego wa kwamba yale maneno ambayo wamekuwa wakiyaongea siku zote kwamba hawa Wapemba hawa wanataka kila kitu wao wa binafsi, kila kitu chao. Wakatuwekea mtego kwamba itokee kwenye chama chetu una mwenyekiti.
Mpemba, makamu wa kwanza wa rais Mpemba, naibu katibu mkuu Mpemba. Wapemba mkasema mtego huo hatuingii. Pemba mmempigia kura Juma Duni kwa zaidi ya 98%. Walitaka mtego huo wapate cha kutusema tunapokwenda kwenye chaguzi. Wapemba mkasema sisi ni tumefunzwa na Maalim Seif, kwetu sisi swala sio madaraka, swala ni hoja yetu ya Zanzibar yenye mamlaka kamili. Madaraka haya tunapeana ni dhamana, na katika hili labda viongozi wenzangu watanisamehe, sababu kuna baadhi ya mambo ambayo tunayazungumza kwenye ngazi za uongozi, labda huwa hatuzungumzi kwa wanachama, kwa ni rahisi sana watu kuja na kusema uongo ili kuleta matatizo ndani ya taasisi. Mara baada ya Maalim kutangulia mbele ya haki, watu wenye tamaa zao, hata kabla hatujamshusha Maalim kaburini, tayari walikuwa wanaanza kushawishi kutaka wawe wapate nafasi ya umakamu wa rais. Lakini Maalim alikuwa ni kiongozi, alituacha na muongozo, hakutuacha tu hivi. Kiongozi yoyote mkubwa wa aina yake na kaliba ya Maalim Seif asingetuacha hivi hivi, alituacha na mwongozo. Hakuna kipindi kigumu katika maisha yangu ya kisiasa kama kipindi ambacho Maalim ametangulia mbele ya haki, nafasi yake inapaswa kujazwa kwa mujibu wa katiba ndani ya siku 14. Na kila kiongozi wetu ndani ya Zanzibar alikuwa na sifa ya kuweza kuwa. Na mimi kama kiongozi wenu wa chama nilimtembelea kila mmoja ambaye ana sifa ya kuwa. Kila mmoja nilikwenda nyumbani kwake wote, na wengine viongozi wajumbe wa kamati kuu majumbani kwao, kawaambia mimi si Mzanzibari, mimi ni kiongozi wa chama lakini sio Mzanzibari. Nyinyi mmekaa zaidi na Maalim. Maalim mimi nimekaa naye kwenye chama kimoja mwaka 2019. Nipeni muongozo. Maalim wosia wake huu, nipeni muongozo. Tumekwenda kwenye kikao, viongozi wote wajumbe kutoka Zanzibar ndani ya kile kikao wakasema swala sisi sio madaraka, swala ni nani ambaye atashika kijiti cha Maalim kwenda kufikia lengo letu la Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mtu ambaye aliteuliwa hakuwa mwenyekiti wa mkoa, hakuwa mjumbe wa kamati kuu, hakuwa mwenyekiti wa jimbo, hakuwa mwenyekiti wa au katibu sijui wa kata, wala hakuwa hata katibu wa tawi. Alikuwa mwanachama tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi hawa wote walisema sisi tunachokitaka ni ajenda yetu ya kwenda mbele, tufikie ile sababu ya harakati zetu. Babu Duni huyu ambaye leo ni mwenyekiti wetu wa chama taifa alikuwa na sifa zote za kuwa makamu wa kwanza wa rais, zote. Na katika hali ya kawaida kwenye siasa za Zanzibar ilikuwa baada ya Maalim ni Babu Duni, si ndio? Lakini yeye ndio aliyetoka kwenda kumtafuta Othman kwamba chama kinakutaka wewe, wewe ndio ukatuongoza. Muone namna ambavyo nyinyi Wazanzibari mmejaliwa.
Na watu ambao hawana chembe ya ubinafsi, wanaongozwa na struggle, harakati yetu nini? Na ndio maana mimi najisikia faraja sana napokuwepo hapa Pemba leo. Wapemba mmetuonyesha kwamba mmefunzwa na Maalim na mkafunzika kweli kweli. Waliotaka kutugawa wameshindwa. Waliotaka kutugawa kwa Unguja na Upemba wameshindwa. Leo hii tuko sote pamoja. Mimi naamini huko aliko Maalim Seif anatabasamu. Na mimi nataka niwaahidi, nilisema siku ile tuna msitiri Maalim kwamba mzigo, kuita mzigo nao ni shida, si niiteje, dhamana niliyopewa. Maalim amezunguka, amefanya kazi kila mahala. Dhamana ya mimi kama kiongozi wa taasisi hii kumsitiri mzee wetu ni dhamana ambayo amenipa wajibu mkubwa wa kuhakikisha struggle yenu haipotei. Na mimi kama kiongozi na waahidi, tulikuwa pamoja tukiwa na Maalim, tutakuwa pamoja Maalim ametangulia mbele ya haki. Na kwa safu hii ambayo imekamilika, hatuna tena pengo. Safu imekamilika, chama cha kitaifa kabisa. Kitaifa kwa maana ya Zanzibar, kitaifa kwa maana ya Jamhuri ya Muungano. Una kiongozi wa chama anatoka Kigoma, huko mbali Kigoma, mbali kweli kweli. Una mwenyekiti wa chama anatoka Unguja. Una makamu mwenyekiti anatoka Kilimanjaro. Una makamu mwingine anatoka Pemba. Una katibu mkuu anatoka Tunduru. Kwa Tunduru nako ni mbali kweli kweli, sio kama mmeshawahi kusikia. Ndio anakotoka Ado huyu Tunduru. Chama cha kitaifa hiki ndicho ambacho Maalim alitaka, na hiki ndicho ambacho sisi wanafunzi wake tunakwenda kukiendeleza. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana sana sana. Maanake kama swala ni madaraka, Maalim kuna cheo hapa duniani angekikosa, lakini yeye kwake hakuongozwa na madaraka, aliongozwa na nini ambacho wananchi wake wanataka, mpaka ameingia kaburini akiwa anapigania maslahi ya wananchi wake. Na hili ndio funzo sisi sote tunapaswa kulifuata. Ambaye anakuwa kwenye chama kwa sababu ya madaraka, ndio hao mtawaona, na sio wa kwanza, au sio? Ni wa kwanza? Si mmeona wengi? Wako wapi? Wako wapi? Ndugu zangu, la pili ambalo nataka leo kulizungumza, sisi tumo ndani ya serikali hapa Zanzibar. Mzee wetu alituongoza katika maridhiano, na sisi tunayafuata kwa namna ambavyo misingi ya maridhiano inatakiwa. Tunafahamu kuna mambo bado hayajawa sawa. Tunafahamu madhila, vidonda vya madhila ya chaguzi sio 2020 na kurudi nyuma, bado vibichi. Lakini wajibu wetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha tunapata majawabu ya changamoto mbalimbali. Leo hii tulikuwa tufanye mkutano wetu Gombani. Kuna baadhi ya watu bado wanadhani wanaweza Fanya vile wanataka. Leo tuko hapa ofisini kwetu, lakini nataka nimwambie kamishna wa polisi wa Zanzibar, na polisi wako hapa, wamfikishie ujumbe. Sisi ni viongozi, tunataka utulivu, stability katika nchi yetu. Yeye kamishna tunajua historia yake, anatembea na damu za Wazanzibari kwenye mikono yake. Damu zile zinatosha. Sisi tunataka tujenge Zanzibar yenye maridhiano. Tunataka tujenge Zanzibar ambayo inazingatia haki za watu. Tunataka maridhiano yawe na haki sawa kwa watu wote. Kama kamishna amezuia mkutano wetu Gombani, halafu tukaona CCM wanafanya mkutano Gombani, asitulaumu, asitulaumu. Na nataka pia nimfikishie salamu Rais Mwinyi. Kwa mara nyingine narudia haya maneno, huwa sipendi kuyasema, lakini lazima niyaseme. Sisi tumo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa miguu yote kwa dhamira njema kabisa, lakini haina maana kuwa tutakapoona yale ambayo kimsingi yeye na Maalim Seif walikubaliana hayafanyiki, hatutauliza mara mbili kuondoka kuendelea na mambo yetu. Miongoni mwa mambo ni kama haya ya haki za watu, haki za mikutano. Lakini pili, salamu hizi pia ziende kwa Rais Samia. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kuteua wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi binafsi, sisi kama chama, uteuzi wake wa kamishna wa polisi Zanzibar umetusononesha. Hatujaufurahia kwa sababu historia ya huyu kamishna tunaijua. Tunamuomba rais atafakari. Lengo letu sisi tunataka haki, utulivu na demokrasia ishamiri. Bila haki na demokrasia kushamiri, mambo yote mnayoambiwa sio uchumi wa buluu hayawezekani. Bila haki na demokrasia hakuna mwekezaji atakayekuja Zanzibar kuwekeza au Tanzania kuwekeza. Kila mtu anataka awekeze pesa yake mahala ambapo kuna utulivu. Na sisi kama chama tumetimiza wajibu wetu. Viongozi wetu hawa wamechukua dhamana za chama wakiwa wanajua kabisa kabisa kuna maeneo ambayo ni red line, ikikatizwa hatumo. Mambo yanayohusu haki za watu. Kwa hiyo nilikuwa naomba salamu hizi wafikie viongozi hao vizuri, kwa heshima kabisa, kwamba tunaona, tunafuatilia. JNU inapaswa kuwa na faida kwa watu wote, inapaswa kutenda haki kwa watu wote. JNU haipaswi kutengeneza tu uhalali wa CCM kuongoza. JNU inapaswa kutengeneza mazingira bora ya Wazanzibari katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inabakia kuwa imara, yenye umoja, na Zanzibar yenye mamlaka kamili inafikiwa kwa sababu ni haki yenu. Mwisho, nataka niwahakikishie wanachama wa ACT Wazalendo ya kwamba chama hiki kitaendelea kupigania haki za watu wote Zanzibar na Tanganyika. Tutaendelea kupigania kupatikana kwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mabadiliko makubwa ya katiba ya Zanzibar. Tutaendelea kupigania kuhakikisha chaguzi zinafanyika kwa haki, chaguzi zinazosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ambayo itatenda haki kwa watu wote. Tutaendelea kupigania masuala yenu. Tunajua gharama za maisha zimeongezeka sana, bei za bidhaa muhimu zimeongezeka sana. Tunajua vijana wanamaliza vyuo hawana ajira. Tunajua umasikini unashamiri. Tutaendelea kushirikiana nanyi chini ya viongozi wetu hawa ambao sasa wana nyadhifa kamili kabisa kuhakikisha mstari ambao alituachia Maalim Seif tunaendelea kuusimamia, na sisi tunawaomba muendelee kutuunga mkono. Msikubali kugawanywa. Mbinu zote zinazofanyika ni kutaka kuwagawa. Pemba siku zote ndio imekuwa ngome imara wa siasa za mabadiliko katika nchi yetu. Uongo? Toka siasa za vyama vingi vianzishwe, Pemba haijayumba, si ndio? Sasa watu ambao wanataka kuinyong'onyeza Pemba muwajue mapema na muwatenge mapema. Pemba ibakie kuwe ngome imara ya mabadiliko na mageuzi na demokrasia katika nchi yetu. Sawa sawa? Mnaniahidi? Wangapi wanasema wananiahidi Pemba itabaki imara? Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.